Pambano letu ni la raundi 8. Nategemea mtacheza mchezo mzuri kwa sababu wote ni maprofessional siku nyingi. Sawa sawa. Haya, sawa.
Kwenye ardhi ya Mbeya akiwa na umri wa miaka 30, utofauti wa miaka 7.
Nyumbani. Naam.
Kwa utaratibu kama ingekuwa ni kawaida kawaida hivyo kutana mtaani angemwambia shikamoo mzee wangu.
Shikamoo brother. Shikamoo.
Lakini hapa kwa sababu ni kwenye mchezo, basi gloves zitaongea, mikono itaongea, na mara nyingi wakati mwingine uzoefu wao unalipa. Tazama ambavyo Gabriel Ochieng stance yake aliyokaa na namna ambavyo anamwangalia pengine Emmanuel Mwakyembe. Kuna kitu ambacho nakiona kabisa kwamba kuna uzoefu ambao upo ndani yake kwa wakati huu kama wanasomana kwenye raundi hii hapa ya kwanza kati ya raundi 8 ambazo utazishuhudia.
Na huyu bwana ukimtizama kwa mbali unaweza kusema Mike Tyson.
Muonekano ule au kwa sababu hana nywele kichwani imekushtua.
Ila naona kama hii game ni nyepesi kiasi fulani kwa Mwakyembe. Sijui, lakini labda ukongwe dawa.
Na sidhani kama itakuwa nyepesi.
Kweli?
Sidhani. Nimemtazama Ochieng kwenye fight zake kadhaa. Sio bondia mbaya kama ambavyo, yani sio
Sio mchovu.
Right, nzuri sana hiyo.
sawa na muonekano wake. Unajua ukiangalia muonekano wake unaweza kukudanganya.
Wow. Labda
Lakini sidhani kama itakuwa mbaya kiasi hicho.
ngoja tuone raundi zinavyoenda.
Mwakyembe, angalia namna, tazama Mwakyembe namna ambavyo anashangiliwa, inaonyesha kabisa kwamba kweli yupo nyumbani, na hiyo ni baada tu ya kuconnect mwingine punch right pamoja na hand kama hivyo, left hook ambayo imeenda, anapiga pia straight punch, anamtafuta Ochieng, anaitafuta power yake Emmanuel Mwakyembe, pengine ya kuonesha utofauti.
Yeah. Wow. Wow.
Hakuna mtu ambaye ana wasiwasi na Mwakyembe, amekuwa ni bora, ishaonesha hivyo, ishadhihirisha.
Yeah.
Aidan alisema kweli.
Lakini hii ni dhidi ya Gabriel Ochieng kutoka pale Kenya, labda inabidi awe makini zaidi. Inaonyesha Ochieng ana nguvu.
Na ni body puncher mzuri sana pia. Nimeangalia fight zake nyingi, ni mzuri kwenye kupiga body punches. Ni miongoni mwa mambo ambayo nimeona anafanya vyema sana.
Ameshatuonyesha moja hapo imemkosa kosa Mwakyembe, imepita hapa kati kidevu ya hewani.
Mwakyembe anajaribu kuitumia overhand yake, lakini kama ni mzuri kwenye body punch inabidi pia awe makini sana.
Mwakyembe.
Alitafuta pia Mwakyembe naye anaambiwa kwamba kama anakuwa anajaribu kuangalia tumbo la Ochieng, je, liko sawa sawa? Anajaribu hapo pia.
Yeah.
Ni kama Ochieng kama amekubali hivi, kuna namna kama amekubali baada ya kupigwa pengine kwenye eneo la tumbo na ametulia, lakini labda anamsoma huyu hapo, gari yake bado iko juu, ameenda kama overhand akasindikiza moja kwa moja na left hand.
Yeah.
Amekubali au ulikuwa ni mtego ule?
Na mimi nilihisi kama mtego alikuwa anamsubiri anamvuta.
Na nafikiri kitu ambacho kinampa wakati mgumu Mwakyembe ni hiyo southpaw yake
Oh, hiyo hapo.
Southpaw stance ya Gabriel.
ya Gabriel. Gabriel ana stance ya southpaw, afu Mwakyembe anakubali kukaa ndani, mguu wake unakubali kukaa ndani ya mguu wa Gabriel.
Na ingawa pia Mwakyembe ana uwezo pia wa kucheza na mguu wa kulia.
Na
Oh.
Oh.
Lakini haikuwa clean punch, sihisi kama ilikuwa clean punch.
nafikiri ameteleza. Ameteleza.
Hapana.
Haikuwa clean punch, yes.
Yaani amejikwaa kwenye mguu wake.
Haikuwa clean punch na round ya kwanza imekamilika dhidi ya Emmanuel Mwakyembe. Mambo yalikuwa namna hii, pengine Aidan Mlimila pamoja na Leila Macho, ni nini ambacho umekiona?
Na
Hii hapa nini Aidan unachozungumza?
Yes, ngoja tuone lipe tena
ngoja tuone.
Ilikuwa ni clean punch. Kwa ile ya kuja kuangukia kwenye mguu ni kwamba haiwezi kuhesabiwa tena kwa sababu punch ndio clean punch ndio ilianza, ilitangulia.
ilitangulia, yes. So inabaki kwenye maamuzi ya muamuzi,
Ya
Yeah.
tafsiri ya muamuzi.
hakika. Hakika.
Huenda wao wanajua zaidi.
Na ni kweli ndio iko hivyo kwa sababu wao ndio wamesomea utaratibu na hizi kanuni zenyewe, sheria.
Na
Kwa sisi tunaeleza kile ambacho tumekiona ambacho pia tunapata faida ya marejeo. Sasa VAR hii inakuja kwenye msimu ujao, huku VAR haiwezi ikaje na Aidan Mlimila tukashawishi shawishi kwamba au mchezo
Lakini
Rais wa WBC duniani Mauricio Suleiman alipendekeza kutambulishwa kwa VAR kwenye boxing.
itakuwa vizuri sana.
Alipendekeza hivyo Mauricio Suleiman, lakini bado ni kitu ambacho hakijafikiriwa kufanywa na mamlaka.
Yaani kwamba ukipigwa panchi kama ina utata wana pause kwanza, wanakuja kuangalia kuna shida gani.
walete tu hapa. Ingawa kwenye mchezo huu wa boxing pia huwa kuna nafasi ya kufanya review. Lakini hasa kwenye scorecards ndio, au review inafanyika namna gani? Maana nimesikia mara kadhaa kama mtu hajaridhishwa ya kile ambacho amekipata, wanasema wanafanya review ya pambano.
Ano, hiyo sasa kama wewe ukikata rufaa, kama umekata rufaa labda ndo wakae mezani waanze kuipitia pambano, kamati ya majaji ikae hivyo.
Na wanaweza wakapindua matokeo wakasema kwamba
Lakini kwa maana ya kutumia TV wakati wa pambano,
Yeah.
no, nazungumzia review kwamba baada ya pambano kukamilika. Angalia namna ambavyo Emmanuel Mwakyembe ni kama amemweka kwenye kona. Gabriel Ochieng Tazungumzia hilo.
Kama Mwakyembe kama akiendelea na wepesi huu alioonyesha hapo, yani atampa shida Gabriel, kwa sababu Gabriel anatoa ngumi moja moja. Kwa hiyo cha kufanya Mwakyembe achanganye ngumi.
Sasa hapa ni Emmanuel Mwakyembe na utu uzima dawa Gabriel Ochieng ambaye ana uzoefu pia wa kutosha. Angalia combination, god punch imeenda nzuri sana.
Yes.
Ochieng amerudi na ni mjanja.
Na nimependa namna ambavyo Mwakyembe anachanganya punches zake kuanzia chini, downstairs kwenye tumbo
Yeah.
Hiyo hapo imeenda right hand nzuri sana ambayo
anapanda juu.
Oh!
imemtikisa Gabriel Ochieng, lakini amekaa imara. Ilikuwa ni nzuri sana kwa Mwakyembe ile.
Like, wow.
Imeenda tena right hand imekubali.
Lakini sifa
Overhand imeenda, amerudisha Ochieng.
nyingine ya Mwakyembe, ana power na anaweza kutumia power zake on target.
Oh.
Katika hilo sifa hiyo Mwakyembe anayo.
Hello. Hello. Hiyo hapo kaipangua, kaenda.
Oh.
Oh. Watu wasiomaliza, lakini
Maliza mzee huyo.
combination nzuri ambayo imeenda left and right punch. Emmanuel Mwakyembe amezichanganya. Ochieng amekaa kama kwenye kona hivi anaondoka, sababu anajua si eneo zuri sana kwa bondia ambaye ana power au ana nguvu. Wow.
Gabriel upepo unakata.
Haya, hii ni raundi ya pili tu, na hayo yote ambayo unayashuhudia ni kwenye raundi ya pili kati ya raundi 8 hivyo.
Kuna muonekano bondia anakuwa nao kwenye, yani ikisha kuwa unashambuliwa kuna muonekano unakuwa nao. Kwa sisi mabondia tunajua kabisa hapa maji yamezidi unga. Yaani kwamba unaonekana kabisa hapa upepo unakata, huyu kachoka. Kwa kitu kinachoendelea nafikiri Gabriel anachezea uzoefu.
Haya, tuone je kwa wakati huu kitu gani ambacho kinafanyika. Ochieng akiwa yeye ndo ameanza kwa mtu wa kwanza kama kumfuata Emmanuel Mwakyembe. Angalia na Mwakyembe kama anamwangalia sasa. Ndugu yangu hiyo hapo right nzuri sana baada ya ku counter ile jab ya Ochieng.
Wow. Nafikiri Mwakyembe awe makini na gadi.
Body punch nzuri ambayo imeenda kwa Mwakyembe, Ochieng ameipeleka. Vipi bado mnasema kwamba huyu ni mzee? Maana mashabiki wakasema mpige mzee huyo, bado kuna hayo maneno. Yeah.
Huyu bwana ana power. Power anayo na yani licha anapiga ngumi moja moja, lakini anahakikisha anapopiga. Yaani na hiyo inakuwaga mbaya sana kwa sababu mtu hascore, yani hapigi mara kwa mara, lakini akipiga ya kwake moja
Overhand nzuri sana ambayo amepiga, baada ya hapo akawa amezunguka yeye mwenyewe Ochieng. Ameipeleka. Tazama, ameenda kwa chini, amerudi. Ochieng amekuwa na timing nzuri sana, kama anamuhesabia Mwakyembe kile ambacho anakifanya.
anamwambia piga bwana hapa, usipige kwenye kichogo.
Hiyo overhand tena ambayo power yake kubwa ipo kwenye mkono wake wa kushoto. Angalia kwa Ochieng, right pia ameisindikiza. Mwakyembe anaenda anamfuata kwenye kona, anajaribu kusindikiza na right yake. Ochieng anarudi nyuma, lakini harudi nyuma muda wote, ni kama anamtafuta tu au anamlia timing.
Wow.
Tazama kama hivyo, si jambo rahisi.
Hiyo right hook yake nzuri.
Emmanuel Mwakyembe, wakazi wa Mbeya wanataka kumuona, je, ana kitu gani kikubwa cha kuwaonesha?
Ukiangalia sasa hivi Mwakyembe ameswitch mguu, amecop na hiyo stance ya Gabriel kama southpaw.
Yeah.
So imekuwa ni match up ya southpaw wawili kwa sasa hivi.
Wow. Yeah. Na umeona amemiliki, imeleta mabadiliko kiasi fulani.
Ochieng ni kama amemwachia.
Imeleta mabadiliko kiasi fulani kwa sababu yani wow.
Overhand nzuri sana ambayo anaipiga hapa Ochieng, na ni kama kuna kitu anakitafuta, na hapa wakati fulani anaona itafuta Ochieng mbele ya Mwakyembe.
Yeah. Yeah. Na sikwambie mtu bwana, mtu southpaw kwa southpaw, hiyo mechi inakuwa ngumu sana kwa sababu wow.
Nice one, right hand nzuri sana ambayo amempeleka kwenye kona na anaendelea Mwakyembe kama anampapasa papasa, lakini Ochieng ni mjanja.
Wow. Oh.
Ochieng ni mjanja anapokuwa kwenye kona kama hivyo.
Angepiga, nafikiri angekuwa na cross left hook zake.
Cross ambayo inaweza kuwa na power, labda ingeweza kumtikisa kama ambayo yes.
Yeah. Kama anavyofanya yeye Gabriel hivyo.
Kama anaofanya Gabriel, ana cross punch nzuri sana.
Yeah. Kwa sababu gadi ya Gabriel iko mbele usoni, haiko kwenye masikio. Lakini Mwakyembe akifanikisha kupiga power ika cross kwenye kidevu ikafika, huenda tunaweza tukaongea mambo mengine.
Haya, safari sasa Mwakyembe amewekwa kwenye kona. Jamani, bado tu mnasema kwamba eti piga huyo babu, hamuoni kinachoendelea.
Kwa babu babu, lakini babu kibabu cha maajabu.
Maafu mtego huo.
Huo mtego.
Yeah.
Yeah, hiyo nimeona kuna ngumi moja amekuwa akipiga piga sana Gabriel.
Hiyo straight left hand yake mara kadhaa amekuwa akifanikiwa, hii hapo hiyo.
Yeah. Inafika on target.
Mara kadhaa amekuwa akifeli. So ni ngumi ambayo pia lazima Mwakyembe.
Kichwa chake huwa hana kawaida ya kuchezesha kichwa. Right, kama angekuwa anachezesha kichwa sidhani kama hiyo count, yani right ya Gabriel ingekuwa inafika kwenye target.
Haya, sawa. Tunajua bwana Kivuruge wa Azam TV Mkwere anaangalia pia bila shaka wakiwa wanajiandaa kwenda kwenye migodi mbalimbali nchini, ataenda kuwasimulia kinacho.
Oh.
Oh.
Ilikuwa ni right hand nzuri sana ambayo Ochieng ameonyesha kwamba power yake iko wapi, na hiyo hapo left pia ameenda nayo.
Yes.
Mimi nafikiri Mwakyembe angeweka sasa.
Hiyo left ndio ngumi hatari zaidi kwa upande wa Ochieng.
Yes.
Nafikiri Mwakyembe angekaa southpaw ingekuwa ni bora zaidi kwake, kwa sababu mwanzo ilikuwa inamsumbua sana Gabriel akikaa southpaw.
Haya, kitu ambacho
Yeah.
Clip bandage.
Anton Ruta anahakikisha kwamba jambo limekaa sawa sawa kwenye gloves, kwamba zikae sawa sawa.
Na ukiangalia hiyo left hand ya Ochieng amekuwa akiipigia kwa kuitanguliza, yani amekuwa mara nyingi akiipiga haitangulizi jab, inatokea yenyewe hiyo left hand lead, yani yenyewe inatokea nyuma. Ndio maana pia imekuwa ngumu kwa Mwakyembe kuweza kuiona, na amekuwa haitangulizi na jab.
Mwakyembe kuingia ndani. Yeah.
Na kama akiweza kuiona anaweza, kama akiweza kuicounter itakuwa ni nzuri sana kwa Mwakyembe, kwa sababu kuna
Yeah.
Yeah, yani
muda mwingi sana ambao ana delay kutoka anapoirusha na pengine punch ya Gabriel Ochieng mpaka kuja kukaa sawa sawa.
oh, kateleza.
Yeah. Na ni rahisi kuicounter kwa sababu Ochieng amekuwa akitangulia na ngumi yake ya mkono wa nyuma mara kadhaa. Yaani hatangulii na jab, anaanza na mkono wake huu. So hata balance ya mwili wake haiwezi kuwa sawa vile vile.
Yeah.
Yaani unatangulia hivi. Ile ukiwa na mkono kwa mbele inakufanya una retain balance ya mwili wako.
Umeona? Lakini pia kwenye boxing kama hivi tunavyocheza, southpaw ukiwa unatumia right yako ukaifanya kama jabu, huwa kama unacheza na mtu wa orthodox huwa inamchanganya sana.
Naam.
Huwa anakosa maamuzi kwa sababu anahisi kama unamtegea ile right yako kama mtego ili umpige left hook yako.
Yeah.
Mwakyembe amejaribu kuicounter kile kitu ambacho alikuwa akisema kwa kiwango ni kama ikampalaza hivi. Ikamiumbisha. Sasa sijui ni kama upepo ulipita au ilivyo imefika.
Umeona Mwakyembe ya.
Oh, hiyo left nyingine.
Hiyo left ambayo imefika, ambayo ndio mkono wake wa hatari sana Gabriel Ochieng, ni mkono wake wa kushoto.
Yes.
Na ndo
Mwakyembe angekuwa anaiona anaipunch, yani anaipari, sisi tunaita kuipari. Angekuwa anaipari hiyo right ingekuwa ina nini sana.
oh.
Sasa bahati mbaya hand wraps zimefunguka.
Kebe clip ya ndani naona haijakaa sawa sawa.
Clip bandage.
Na ni kitu ambacho
Umeona Gabriel anaonekana yuko
yeah.
Gabriel anafanya kazi nzito,
hoi sana.
Yeah.
si kazi rahisi. Anamwambia wewe, hey, ngoja
Yeah.
Yuko hoi amba mtoto asumbui.
nivute pumzi hapa. Haya twende. Hiyo hapo ilikuwa nzuri sana kwa upande wa Mwakyembe, kutumia right yake.
Go. Wow. Ya Mwakyembe huyu ndo tunamjua.
Yes, anasema bwana safi, hii ilikuwa sawa sawa.
Pengine wengi wasingetarajia kutokana na muonekano wa Gabriel Ochieng.
Anampa changamoto.
Na hiyo ni left hand ambayo nilikuwa tukizungumza hapa ya Ochieng, amekuwa akiitumia kuweza kumkamata hiyo left hand yake ni moja kati ya ngumi ambayo imefanikiwa zaidi kwa upande wa Gabriel Ochieng.
Nenda hiyo
Ingawa kwa Mwakyembe amefanikiwa kuwa kumix punches, yani amekuwa hana ngumi moja ambayo anaitegemea.
Wow.
Amekuwa akipiga body punch anamkamata, akipiga jab, either ni southpaw jab au orthodox jab anamkamata.
Hiyo.
kwamba anajaribu kuicounter, anamcounter Mwakyembe, afu baada ya hapo ndo anapata nafasi ya kutumia mkono wake wa kushoto kufanya maamuzi.
Of course.
Kwa hiyo pengine kwenye kona za watu wote wawili watakuwa wamefanya maamuzi. Tazama kama hivyo.
Nice hapa kati ya tumbo.
Hakika Mwakyembe amechanganya vizuri hapo pia, lakini je, Ochieng ana react namna gani au anarejesha kwa namna gani?
Oh.
Watu wanahesabu tu hapa, hiyo hiyo, wanasema huyo huyo,
Nice right hook.
hesabu nzuri sana sasa. Nice one left, left nzuri, lakini Ochieng anakaa sawa sawa.
Nafikiri Mwakyembe angejaribu kuingia ndani zaidi. Yani hiyo nini right hook, left hook yake angekuwa haipigii nje, ingekuwa inaipigia ndani, ingekuwa ina madhara kwa Gabriel. Kama hivyo amsogelea akae karibu, amkatie ring kama hivyo anavyofanya. Na awe unaona kama hivyo akikaa karibu.
Kama kaa karibu anaweza kuwa ana power zaidi, kwa sababu kama angekuwa anakaa karibu na anatumia maybe kama cross punch
Wow.
Yeah.
inakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu namna alivyomweka mbali, kwa tafsiri yake ni kwamba hata ikimkuta Ochieng inamkuta kuna kasi au ile nguvu inakuwa imepotea.
Na yani inakuwa ya.
Yeah.
Kwa labda naam, hiyo hapo kwenye eneo kama hilo ambalo
Inakuwa kama inampalasa.
Anton Ruta anamwambia hapana, hupaswi kupiga katika maeneo kama hayo.
Naona watu wanamuita Gabriel Onyango wa Simba. Yule beki wa Simba Onyango, anamwambia Onyango na feli anapiga kwenye kichogo.
MC Cool Mame kutoka na Manyere Nkasi pia fuatilia masumbwi, mwanamichezo huyo kutoka wilaya hiyo. MC pia akifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo akiendelea kula uhondo huu wa mchezo wa masumbwi.
Mwakyembe kwenye southpaw stance ameswitch tena mguu na mguu wa kulia.
Oh.
Nzuri sana hiyo Mwakyembe ambayo ameenda nayo.
Wow.
Oh.
Nyingine pia ameipokea Ochieng, right body punch imeenda, left hand imeenda,
Nafikiri Gabriel ameshtuka kwamba ubazi wa kulia wa Mwakyembe yuko wazi.
Hiyo left nyingine.
Kwa hiyo anatumia hiyo
left hand,
Nice left pia,
opportunity.
right one ambayo si silaha yake kubwa sana, anatumia tu kuifungua pengine gadi ya Mwakyembe. Na Ochieng hiyo hapo overhand ambayo imeelea hiyo.
lakini ilielea. Hakuipatia distance sahihi.
Yeah.
Ndio tafuta kama hapa kati, lakini haijaenda sawa sawa. Mwakyembe amechanganya combination, lakini bado power yake haiwezi kumyumbisha sana.
Nafikiri
Hiyo hapo tena.
Mwakyembe ameamua kumfungia booster Gabriel. Kwenye boxing tunaita kumfungia booster mtu. Kama hivyo ukiwa unacheza unamfuata muda wote, inakuwa umemfungia booster.
Mwakyembe anaendelea, lakini hii si nzuri sana pia kwake, inabidi awe na umakini kwa sababu ana power hasa hasa hiyo left hand yake Ochieng.
Yeah, kwa sababu unaweza,
Ochieng bado hajaamua lolote mpaka ametoka.
yeah.
Angalia overhand hiyo ambayo ameenda nayo na round yenyewe imekamilika.
Na ile akiwa kwenye orthodox stance ile left hand
Yeah, kwa ana uwezo wa kuika
Lakini vile vile
inakuwa haioni, inatokea
muda wote
katika hii kona sio
huku mbali.
anapigwa.
So nafikiri moja kati ya mambo ambayo Mwakyembe anapaswa kufanya kuendelea kuyafanya ili kuidhibiti hiyo left hand ni
mwingine bali ni Gabriel Ochieng, yeye akiwa amevalia trunks zake nyeusi zikiwa na michirizi meupe pembeni, akiwa anatokea kule nchini Kenya.
Ni kucheza southpaw.
kubakia kwenye southpaw stance
Usiku huu umeandaliwa na sio wengine
Yeah.
ili kuifanya hiyo left hand yake kuwa
bali ni Kenya Sports
Ufanye
anaiona na
Foundation,
kazi.
kuifanya isiwe effective. Lakini akiswitch mguu ndo muda ambao hiyo left hand ya Ochieng imekuwa ikitoka na inafanikiwa zaidi.
na wadhamini wa usiku huu sio wengine bali ni Bright Point Technologies, tukiwa nao Sage College of Health Sciences na Papa G's Trade.
Yeah. Na mimi naona kama akicheza southpaw ndo anakuwa anacheza mchezo mzuri zaidi
Wasaidizi nje ya ulingo,
Yeah.
akikaa orthodox.
wasaidizi kutoka uwanjani tunakwenda
Usiuko sahihi. Yani kwenye hii fight dhidi ya Ochieng akiswitch
Yeah.
round ya 6.
mguu wa kulia naona anamsumbua zaidi Ochieng kuliko akiwa na mguu wa kushoto. Upande mwingine inatokea.
Inakuwa inamkuta tu anajikuta kashapigwa.
Simuona kama hapa kwenye huu msimamo hapo.
Yeah.
Akipiga hii left Ochieng anaiona hii hapa. Hii inakuja upande huu.
Hii hapo.
Upande wake wa mbele anaiona kabisa ikiwa inakuja.
Na ni moja kati ya silaha kubwa sana ukiweza kuitengeneza, wanasema kwamba unaitengeneza blind side, eneo lenye upofu, inakuwa inatokea uelewi inatokea wapi, ile imefika.
Wow. Na Gabriel kama hajakuwa makini, Mwakyembe ameshasoma ubazi wake wa kulia wa Gabriel yuko kashusha gadi. Anawinda muda wote right hook yake ifike.
Overhand ambayo anaitumia zaidi, combination nzuri sana ambayo Mwakyembe anaitumia kwa wakati huo, anaitafuta tumbo, straight punch anaenda nazo, anaenda naye tena anamtafuta tumbo, lakini Ochieng karudi sawa sawa, na Mwakyembe anatakiwa ajitafute kidogo ili akae sawa sawa.
Hiyo. Wow, wow. Wow. Wow.
Na mimi kama ningekuwa kwenye kona ya Ochieng, kwenye huu muda ambao Mwakyembe ana switch mguu wa kulia kama southpaw, ngumi yangu bora ni right hook yangu. Yaani ningetumia right hook yangu zaidi ingefanikiwa sana, lakini bado ameendelea kustick na left hand yake zaidi.
Naam. Kwa sababu
Lakini kwenye matchup kama hii ya southpaw kama southpaw hivi, huyo Ochieng angebadili pia ngumi yake.
naam. Namna ya uchezaji, ingebadili namna ya uchezaji.
Right hook yake ingetoka zaidi, ingekuwa inafanikiwa sana. Hiyo kama hivyo right hook yake.
Mimi nafikiri ni kitu kile alichokisema Bwana Gilbert kwamba amemsurprise. Alikuwa hajategemea kama anaweza akacheza hiyo stance.
Yes.
Tazama namna mambo jinsi yalivyo, na inabidi sasa naye mwenyewe kama ana uwezo huo wa kuitumia right yake vizuri, yes, kama ana uwezo wa kuitumia, kwa sababu mara nyingi naiona kama anapiga kama overhand, na amekuwa akiitumia kama kumfungua Mwakyembe.
Right hook.
Tazama
Kwa sababu kama hapo unaona Mwakyembe kwenye hiyo southpaw stance anamfanya Ochieng asiwe comfortable kupiga left hand yake.
Yeah.
So ilikuwa ni kwa Ochieng naye ku adjust aanze kutumia right hook yake sana sana. Akipiga jab ana connect na right hook, jab na right hook.
tazama hiyo hapo ambayo nice one ambayo Mwakyembe ameenda nayo na ilimkuta kwenye eneo la kifua.
Oh. Nafikiri Mwakyembe asijisahau.
Hiyo hapo ilimkuta kwenye eneo la kifua Ochieng, na Ochieng akawa kama ametulia kidogo, na hizo overhand ambazo tumezungumza
Huyo.
Zote
kwamba anashindwa kuingiza kwenye mtego.
Zote anaziona.
Tafuta tumbo, lakini overhand haiendi. Mwakyembe anaendelea kumsumbua kama ambavyo amezungumza Aidan kwamba hawezi kuitumia tena huo mkono wake kushoto Ochieng, lakini na yeye Mwakyembe pia anafurahia kucheza kwa ukaribu, ni mchezo ambao anaupenda. Sasa Ochieng anakosa pengine zile skills ya wale maarifa ambayo alianza nayo.
Kwenye raundi za mwanzo
Mwanzo. Lakini pia naanza kukubaliana na maneno ya bwana ya brother Aidan hapo, alisema kwamba Ochieng sio mchezo, sio mnyonge.
Aidan
Ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Nafikiri hicho kitu ndo kinachombeba mpaka saizi anaendelea kusurvive.
Na hapo umri umeenda.
Na yani
37 baba.
37 lakini yuko hivi.
sidhani kwenye ujana wake ilikuwaje.
Angalia combinations zinatosha mpaka kwenye kona, lakini vile kubali.
Oh.
Mwisho wa round ya sita, Bomba FM, Azam Max, lakini tukio kupitia Azam TV.
Ya, tazama mambo jinsi yalivyokuwa. Hiyo hapo overhand kaondoka, Mwakyembe akaingia na left yake akasindikiza na right pia kwa wakati huo.
Yeah.
Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke
Angalia hiyo hapo.
Na
ulingoni, tunakwenda
Hii ni moja kati ya kitu muhimu sana.
alicounter jabu ya Gabriel vizuri, sema hiyo, sema hakuipata kwenye target.
round ya 7.
Yes. Na ukipata kwenye target eneo kama hilo, ukipiga kama kwenye eneo, ndio maana wanakuambia kwamba ni lazima ulinde pengine eneo lako la koromeo hata kwa kupandisha bega kidogo.
Kidevu. Yaani lazima si tuna namna ya kuficha hivi, unakuwa unaficha kidevu na kisha unashusha yani kidevu chini inakuwa inaziba na shingo.
Kwa sababu ni eneo hatari hilo. Ushasikia kwamba mtu haombi maji.
Yeah.
Ndio moja kati ya eneo kama hilo ukipigwa si eneo salama sana, na ndio maana nasisitizwa kulilinda kwenye eneo la koo hapa. Hiyo hapo Emmanuel Mwakyembe akiendelea akimsindikiza body punch nyingi, straight punch.
Oh. Wow.
Emmanuel Mwakyembe anamsindikiza Ochieng, ni kama anakubali.
Hey.
Emmanuel Mwakyembe kama anataka kumaliza pambano. Emmanuel Mwakyembe anaenda naye, Ochieng anaweka gadi, anarudisha, Ochieng anaenda naye.
Oh.
Wana dance kwa pamoja, wanarudisha Emmanuel Mwakyembe, lakini akiwa amethrow punch nyingi zaidi. Na hapo Ruta namna gani pale anamwambia kwamba haya tuanze tena. Moja kati ya round ya 7 ambayo imekuwa bomba sana.
Ooh.
Haya, Team Knuckles najua mmetupata vizuri sana mkiwa mnaangalia Daji, lakini Emmanuel Mwakyembe ni kama amemkubali Ochieng kwenye hili eneo na hana kitu cha kufanya.
Amepiga right ya kidevu nzuri sana. Go.
Tazama sura yake kama anataka kutoa matokeo mapema zaidi, lakini bado.
Yeah. Nafikiri Gabriel sio mbovu. Kwanza unamuona jinsi alivyo relax, haja paniki. Ingekuwa mtu mwingine hapo saizi kasha paniki, kashatoka nje ya mchezo, lakini Gabriel anaonekana ka relax, anatabasamu.
Round ya 7 inakuwa ni ya moto, round ya 7 inakuwa ni nzito zaidi, mlima mzito kuupanda kwa upande wa Gabriel Ochieng mpaka hivi sasa. Lakini huu ni mchezo wa boxing, huu ni mchezo wa vitasa, na Emmanuel Mwakyembe ni kwamba anaamua kufanya kile
Yeah.
Oh.
ambacho kinahitajika, lakini angalia sasa ni wakati ambao pia amejaribu kutumia ile left yake, anaitumia pia right, lakini bado Emmanuel Mwakyembe ni kama anataka kuifungua hiyo gadi, anaifungua gadi ya Ochieng.
Yeah.
Ochieng analipa hapo hapo, ingawa hasogei popote pale, umuoni akitembea Aidan Mlimila kwa upande wa Ochieng.
Halo. Kweli bwana Brother Aidan umesema kweli. Huyu bwana huyu enzi ya ujana wake sijui ilikuwaje.
Yaani mbishi. Yaani mbishi sana.
Mbishi sana, mvumilivu sana, anatumia sana uzoefu. Inaonekana kweli boxing imempa experience kubwa.
Body punch nzuri sana ambayo imeenda, ameipiga pale Ochieng.
Piga uppercut nzuri ya tumbo.
Yes. Twende. Sasa hapa nipige na kupiga, combination nzuri sana kwa Ochieng, imeenda kwa Emmanuel Mwakyembe.
Hizo. Ameamua atumie technique ya kumpiga tumbo Mwakyembe ili ampunguze kasi.
Jab nzuri. Hakika. Emmanuel Mwakyembe akiwa nyumbani anataka kuwaonesha wakazi wa Mbeya, wale wote waliopo hapa, kwamba bwana, mimi nawakilisha vizuri sana, hata
Na kucheza uwanja wa nyumbani raha sana.
kama ni kwa muda mrefu sijarejea, nipo Dar es Salaam kutafuta, lakini hapa ndo nyumbani, siwezi kuwaangusha.
Yeah.
Kwa nzuri sana, right body punch nzuri ambayo Mwakyembe ameipiga.
Nafikiri Mwakyembe anarudia tena kosa kukaa orthodox.
Ni kama naona kama amemudu, lakini bado haijaisha hiyo.
Mwisho wa round ya 7.
Oh, bwana.
Yeah, hajawaangusha kwa kweli.
Amewapa fight nzuri sana ambayo hata mimi na enjoy kuitazama hii fight kiukweli.
Kule katika blue
Kasi ya fight,
Hajawaangusha.
sio mwingine bali ni Gabriel Ochieng akiwa anatokea kule Nairobi, Kenya, yeye akiwa amevalia panti zake nyeusi akiwa na mchirizi mweupe
akili pia tunaona timing ya mabondia ni kubwa,
Uvumilivu.
pembeni.
idadi ya punches ambazo zinafika zinatua clean kabisa ni kubwa, idadi ya body punches ni kubwa.
Kumbuka kwamba City Hub vinywaji na chakula hata
Ataforce zaidi kwa mimi ninavyoona, ataendelea kuforce zaidi kwa sababu anategemea anaweza akapata KO au knockout muda wowote. Sababu Gabriel anaonekana, yani Gabriel kanuia kumaliza fight, kanuia kumaliza kwamba siwezi kupigwa KO. Na anatumia uzoefu na anaonekana na uzoefu mkubwa sana wa ring.
Oh, nice counter.
Wow. Kama hiyo counter ingekuwa ni mtu mwingine ambao hana uzoefu katika mchezo wa boxing, ingemkatisha tamaa.
Yes. Na hiyo counter likamaliza nayo Errol Spence Jr.
Yes.
Na
Dhidi ya Crawford.
Bwana, mbona kama anajificha kwa mwamuzi? Vipi tena? Mbona kama mambo ya Charlie Chaplin yanataka kufanyika hapa, lakini wewe tulia, isije kuwa ni mind game hii ambayo anaicheza Ochieng. Labda kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya. Akawa anakatiza katikati Anton Ruta.
napenda morali ya Ochieng, napenda morali ya Ochieng.
Umri ni namba, lakini kile anachokionyesha huwezi kusema kama ana umri wa miaka 37.
Oh.
Miaka 7 mbele ya Emmanuel Mwakyembe.
Yeah.
Overhand imekataa. Haya, watu wapo bado. Mchezo wa furaha, mchezo ni burudani, na hii burudani ambayo unaishuhudia hapa ndicho ambacho tunakwambia kwamba hii ni ngumi imenyooka.
Ngumi kazi, ngumi sio vita, ngumi kazi.
Kweli. Sasa kumbato kidogo. Round ya mwisho hii.
Of course Gabriel ataendelea kuja Tanzania kwa mchezo huu alionyesha, ataendelea kuja Tanzania. Nafikiri ni mara yangu ya kwanza kumuona Gabriel Tanzania kwenye fight kubwa kama hii. Sidhani kama ashakucheza fight kubwa kama hii Tanzania.
Haya, Gabriel Ochieng ukimwangalia, moja kati ya kitu kikubwa kwamba footwork yake iko vizuri, lakini vile vile uvumilivu wake ni mkubwa sana.
Yeah.
Mikono inatoka kwa nyakati zote, akikata weka gadi. Emmanuel Mwakyembe anamtafuta kwenye combination, anatafuta body punch, lakini ni muda pia.
Oh.
Check. Bwana.
Oh.
Akawa kama anaendesha baskeli kwa kutumia mikono, lakini anamwambia wewe,
Yeah. Anaonyesha madini yake kwamba madini yangu mimi nayo bado sijaisha.
Nice.
anapishanisha kidogo, anamwambia wewe tulia hapa, mimi ni mkongwe, haya mambo nayaweza sana. Overhand imeenda tena, ameichukua Ochieng.
Nafikiri fight itakuwa kama ile fight ya Mike Tyson na yule nani, yule dogo ambaye alikuwa amembeba mwaka 1999 kwenye mikono, leo hii anataka kucheza na babake.
Jack Paul.
Jake Paul.
Yeah. Hiyo ni fight moja wapo inayosubiriwa kwa hamu sana. Na hisi mfano wake utakuwa kama huu.
Haya, Ochieng moja kati ya pambano zuri sana ambayo alionyesha, lakini Emmanuel Mwakyembe pia anaonyesha kwamba ni bondia wa namna gani unapokutana na bondia ambaye ni mzoefu, uvumilivu, uwezo mkubwa ambao umeonyesha kwa mabondia wote wawili, lakini kila mmoja akipata burudani, na ikiwa ni raundi ya mwisho. Tazama Emmanuel Mwakyembe, Ochieng anaendelea na yeye kuscore.
Amemaliza bwana.
Hiyo hapo, jab jab anaenda changanya mikono kidogo.
Mwisho wa pambano.
Round ya 8 zimekamilika, round za moto, round za kipekee, hakika wanastahili pongezi.
Yeah. Yeah.
Tazama mambo yalivyokuwa,
Yes. What a fight. What a fight ambayo kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho kasi ya pambano ilikuwa ni vile vile.
Yeah.
hakika.
Tumeshuhudia ngumi nyingi zikirushwa, ngumi nyingi zikitua, body punches za kutosha, matumizi ya akili ya kutosha. Ilikuwa ni fight ambayo kwangu nimeenjoy sana kuitazama na kuitangaza hapa wakati huu kati ya bondia Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Gabriel Ochieng.
Matokeo kutoka kwa majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Saidi Chidi, yeye ametoa pointi 80 kwa 72. Judge namba 2, Judge Josmo Mlundwa, yeye ametoa point 80 kwa 72. Judge namba 3, Judge Roy Mbuya, yeye ametoa point 80 kwa 72. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea kona nyekundu, Emmanuel Mwakyembe.